Kwa sababu ya Bwana wetu. Kama vile Isaia 41:6 inasemaga, na hakuna wakati neno la Bwana huwa linakuwa ati ni mzee, yani limezeeka. 41:6 inasemaje?
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Ati wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu seremala.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye
Akamtia moyo mfua dhahabu, ehe, alainishaye kwa nyundo afuae.
Akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi nzuri, ehe. Naye kaikaza kwa msumari isitikisike, na baba yetu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ni kama vile nilikuwa nasema ya kwamba tusaidiane kila mtu na mwingine, kwa sababu dada yetu ndio ninajua kwamba dada yetu huwa anakuwa na imani tosha, lakini kwa hivi sasa anasikia amepungukiwa kwa sababu ya vile alijihisi akaona ya kwamba haoni. Sasa aliona hapa, hata kama ni imani yangu nataka usaidizi mwingine. Kwa hivyo hata kama ni maombi, bado tunahitaji maombi mengine, yani kwa wandugu na kwa wadada wetu. Kwa hivyo ni vyema kwa sababu ya Elohim wetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu aweze kuwa na kumkumbuka dada yetu. Elohim wetu atamfanyia mambo makuu. Ni kama tu vile nilikuwa nimesema ati ya kwamba nyinyi ndio nguvu zangu na nami ni nguvu zenyu. Naye dada yetu sisi ni nguvu zake, hata naye pia ni nguvu zetu. Kwa hivyo wakati anapoomba ombi mbele za Bwana yetu, anajua ya kwamba kwa sababu ya imani yoyote yule anaweza kuwa, yani anaweza sikika na Bwana wetu, Bwana wetu atafanya mambo makuu. Nilisema ya kwamba baba yangu mzazi alikuwa mgonjwa, na baba yangu wakati nilipompeleka hospitali ilisemekana ya kwamba ati hiyo jicho inaona kidogo ndio itaanziwa. Hiyo jicho inaona kidogo ndio itaanziwa kufanyiwa operation. Na hiyo ndio ilianziwa. Wakati ilianziwa hiyo ingine, hata nilipompeleka kurudi, tulikuwa tumeambiwa ati tuende tukawalaki ili turudi nao. Mi kufika hiyo nini, yani church, kwa sababu ilikuwa ni usaidizi ya kati ya church na wale walikuwa na hudumu. Nilipofika huko church, nilipata baba simuoni, nikagojea, nikajaribu kuulizia kwani wakuji? Nikaambia walishakuja na wakaenda, kila mtu alienda. Kauliza, je, baba alienda aje na haoni? Mimi kufika home nilikuta ati baba ndiye amejipeleka. Sio, ilikuwa ni sifa kwa baba yetu. Kwa hivyo hata mama Shege na kupatia huu mlali ya kwamba baba yetu atakufanyia mambo makuu. Mimi nina imani, wewe ongeza yako, mwingine yake. Elohim wetu atafanya makuu. Na kama baba yangu aliona, nakwambia baba Deno, nilikuwa kwa shida kwa sababu ningekuwa na baba hapa kwa hapa. Lakini mama Shege, natumai Elohim wetu atakufanyia makuu na ni vyema na baba yetu ape sifa. Na mbarikiwe na Elohim wetu kwa sababu ya kuja kwenyu. Hii ni upendo. Ingekuwa yani hauna upendo ungesema mimi naenda home, kwani tunaenda kufanya nini? Si tumeomba huku. Lakini kwa sababu ya upendo mmekuja na mbarikiwe na Elohim wetu.
Baba Shiku, patia mwalimu hapa.